Hoja ya TAMISEMI, na sio naunga mkono hoja ya TAMISEMI kwamba wanafanya vizuri, hapana, isipokuwa naona wageni. Kwa hiyo kwa hii safari hii tunaunga mkono hoja kwa sababu tunajua kuna dada yetu Kairuki, kuna kina Deo na mwenzetu Dundage ni wazuri, wanapokea simu zetu za wabunge. Kwa hiyo na mkiona makofi haya msivimbe kichwa afu mwache kupokea tena. Kwa hiyo tunaunga mkono, ila tunataka kusema kwamba mmekabidhiwa gari bovu, ambayo hili gari ni tani 30 lakini na injini ya bodaboda. Huo ndio ukweli, tusitake kila kitu tunasifu. Kwa hiyo dadangu, hapa pana kazi ya ziada, na pana kazi ya ziada kuanzia kwako TAMISEMI, kwa watumishi wa TAMISEMI. Nimeona wabunge hapa waliochangia wawili hawa kabla yangu, nimeona wamezungumza kwa uchungu, hata yale mengine nataka kuzungumza. Hii migao ya watumishi, hasa walimu, watumishi wa zahanati, wa hospitali, ukiangalia mara nyingi ukiona jimbo la waziri utaona lina mgao mkubwa, jimbo la mbunge lina mgao mdogo. Hii kitu kiko wazi. Na juzi niliongea na wewe, na ndio maana leo nimekuwa mpole, na nilikuonyesha mfano, nikakutajia mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Huwa naongea kitu kwa uchunguzi. Utakuta kwenye mfano vituo vya afya, sisi Gairo kuna kata ya Chanjale kilomita 90 mpaka ufike Gairo mjini. Kituo cha afya tumeomba, naibu wako hapo Dunda, nani Dr. Naye jina gumu, umeona? Ehe, Dr. Ndugange hapa anafahamu, amenisaidia sana sana, lakini kile kituo hakijapatikana. Nikamwonyesha sehemu vituo vya afya vimejengwa, kuna watu hata 2000 hawafiki, kuna kituo cha afya. Mwenyekiti wako wa kamati Londo anajua. Sasa hivi kweli mama anatoa vituo vya afya, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kusaidia wananchi wake. Hivi vituo mfanye vile vya mkakati, muangalie, sio lazima iwe kila kata inapata kituo cha afya, lakini at least muangalie kwamba hapa pana kata labda tatu kimkakati, kwamba wapi tuweke kituo cha afya ambapo watu wana shida. Sasa nyinyi wenyewe kwa wenyewe huko mnagawana tu vituo, utakuta wilaya moja na mtu amepewa. Waheshimiwa wabunge, nachokwambieni sio kweli, wengine tumepata vimoja viwili, lakini kuna watu wamepata vinne, 10, 6. Sasa naombeni sana jamani, dada yangu, naomba sana uwe makini na hilo. Kama kata yetu ya Chanjale sisi ni lazima tupate kituo cha afya, hata kama hammo kwenye mpango, mkatafute hela mtuletee hiyo kitu. Kwenye watumishi walimu hivyo hivyo. Ukiona mtu anapelekwa Sumbawanga, anapelekwa wapi, anapelekwa wapi, ujue anapelekwa tayari hapo TAMISEMI ameshamwajiri, alafu wao ndo wanaandika kimemo, huyo mpe uhamisho, msainie arudi huko. Utakuja kuta ile wilaya imepelekewa walimu 50, baadaye unakuja kuta na walimu 24. Wale wote wametoka. Safari hii kwenye mgao huu, mimi kwenye shule za msingi na uhaba wa walimu karibia 800. Huwezi ukaja kunipa walimu 100 ukaniambia hapa eti tunapunguza polepole, wakati mijini wamejaa huko, wachumba wa nini wote mmeweka kwenye miji huko. Hiyo haitowezekana. Mtupe, na wakija mwakishe kabisa, wakija hawatoki. Sio mnawaleta afu mnaandika vimemo. Mimi ninavyo vimemo takuletea. Wanapewa mkurugenzi huyo huyo. Fanyeni uchunguzi huko mnakosema kwamba walimu wanahamishwa, wanahamishwa, wanahamishwa kutoka TAMISEMI. Wale mabosi huko wanaandika tu vimemo basi wanaondoka. Kwa hiyo wanajiajiri kwa undugu, halafu wanawatoa ndugu zao wanawapeleka sehemu nzuri. Hawataki wakae vijijini.
Taarifa.
Na mheshimiwa, wabunge wamelalamika sana hapa kuhusu habari ya wale watoto wanayejitolea, walimu wanayejitolea.
Mheshimiwa Shabibi, subiri kidogo, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa Nyang'hwale.
Nilikuwa nataka nimpe taarifa mchangiaji, ameizungumzia ile kata ya Chanjale. Mimi nimefanya ziara kutembelea maeneo yale, ukweli kuna shida kubwa, na mimi namuunga mkono na muongezea Mheshimiwa Waziri alifikiria hilo la kuweka kituo cha afya Chanjale. Nampa taarifa.
Mheshimiwa Shabibi, unapokea taarifa?
Hiyo ndo nilikuwa nahitaji. Nimepokea. Mheshimiwa, huu ni ukweli. Na ndio maana saa nyingine hata mnasema kwamba kuna chuki kati ya wabunge. Hivyo nakuwaje kama ukienda huko sehemu zingine huko nakuta kuna kituo cha afya cha gorofa alafu kwako cha mabati ya kienyeji, utapendaje hapa? Kwa hiyo hizi kwenye ajira hizi, ajira ya afya hivyo hivyo. Sehemu kama Gairo tuna upungufu wa watu karibia 200 na kitu. Lakini ukiangalia hawaji. Safari kwa kweli tunao. Na kama vipi tuje tuazimie humu wabunge. Tuazimie hapa tu, watu wafukuzwe kazi, na spika naye kama hataki naye tunamwazimia. Sisi ndio tuliomchagua. Ndio maana yake. Maana yake sasa asiwale sisi hapa bosi wetu ni spika na rais. Kwa hiyo kama tunaye humu watu wanatufanyia vituko huko majimboni, tuna kazi ya kulalamika lalamika humu, tunajificha ficha, tunalalamika lalamika, haiwezekani kitu kama hichi. Tuje tuazimie tu. Spika lete hapa. TAMISEMI pale, huyu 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 hatakiwi. Sisi ndio tunasimamia serikali. Na spika naye akituletea siasa zake tunaambia nawe kaa pembeni, nawe tunakuazimia. Kwa hiyo hiyo kwenye vituo vya afya na walimu na tunaomba kabisa wafanyakazi hao tuwapate. TARURA kwa kweli inafanya kazi nzuri sana. Lazima tuseme ukweli. Na hata mkurugenzi wa TARURA usio wao ni mtu mzuri sana. Lazima tuseme ukweli. Mahali wanapofanya watu ukweli, watu tunasema vitu vya ukweli. Mama ametupa ile 100 100, rais wetu za barabara, kweli tunaona zinafanya kazi. Lakini bado hazitoshi. Bado hazitoshi. Na sijaona watu watafute hata ile vyanzo huko serikalini, hamtafuti vyanzo. TARURA lazima itafute vyanzo, sio lazima mafuta. Kuna service levy. Hivyo ukichukua service levy, ile ni kodi ya nini hujui. Unaambiwa kodi ya huduma. Ukiangalia mfanyabiashara analipa yeye, kuzoa uchafu analipa yeye, zimamoto analipa, sijui nini analipa, kila kitu analipa. Alafu kuna service levy. Alafu service levy mnakwenda mnajenga majumba majumba tu, eti kitega uchumi. Kitega uchumi kipi? Hapa Dodoma mmejenga jenga magorofa yale sasa hivi wanalala panya na watu wawili watatu. Vitega uchumi. Vitega uchumi, kwa nini hizi hela msichukue hizi za service levy? Basi angalau hiyo ina maana ziende TARURA. Ndio ukweli huo. Hii service levy, waheshimiwa wabunge, nyinyi fanyeni uchunguzi. Haya mashirika yote yanahusika na TAMISEMI, angalia hata ile vile nini, kwa mfano majengo mliojenga, kwa mfano lile shirika la LPF. So wamejenga majengo kama ile Millennium Tower nini. Nenda kaangalia ile kama amerudisha robo ya pesa ya gharama iliyorudisha, mimi najiuzuru bunge hapa. Lakini na kila siku baada ya miaka fulani wanatoa bilioni 4, bilioni 5 ukarabati, wakati hata bilioni 2 halijaleta. Yaani kuna pesa, uwe makini dada yetu hapa. Alafu kuna vitu vingine.
Asante sana,
Hiyo ya kwanza mheshimiwa.
tunakushukuru.
Niendelee.
Mheshimiwa, unga mkono hoja, kengele ya pili imegongwa.
Hiyo ya kwanza lakini mheshimiwa.
Haya, tunaendelea na uchangiaji, ni kengele ya pili, kiti ndio kinavyoelekeza Mheshimiwa Shabibi.
Haya asante, naunga hoja mkono.
Japo na kuunga mkono pia kwenye hoja ya vituo vya afya, hata kwangu mwaka wa tatu na waomba wenzetu wa TAMISEMI hawajaleta kituo hata kimoja. Unashuhudia maeneo mengine vinajengwa tu. Kwa hiyo nadhani ni vizuri Mheshimiwa Waziri ukalichukua hilo jambo, kwa sababu kuna manunguniko miongoni mwa wabunge. Issue iko very serious na mimi ni mmoja wa mashuhuda. Asante, tunaendelea. Tunaendelea. Nilimuita Mheshimiwa